Naam, umewadia wakati wa himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi. Karibu tuenende kwa pamoja. Naam, karibu kwenye himizo. Fungua nami katika kitabu cha Yohana. Yohana sura yake ni ya 5. Tuendeleze pale tuliachia jana, John chapter 5. Lakini wacha tusonge katika sura mstari wake wa 13 na 14. John chapter 5 katika Agano Jipya, Yohana sura yake ikiwa ni ya 5 mstari wa 15, 13 I mean, na 14, verse 13 and verse 14. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wa 13, lakini yeye sikiza kwa makini pale tunapoendelea mpendwa msikilizaji. Mstari wa 13, lakini yeye hakumjua huyo mtu aliyemponya, maana Yesu alikuwa amekwisha ondoka mahala hapo, kwani palikuwa na umati mkubwa wa watu. Mstari wa 14, basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyeponywa hekaluni, akamwambia, sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi. Yani napoangalia pale ni kwamba huyo mtu hakuelewa ni nani aliyemponya hasa, hakuelewa vile, lakini kila alijua ni kwamba alijua amepona. Na kinachonifurahisha pale ni kwamba licha kwamba hakujua vizuri kwamba nani aliyemponya, Biblia inasema vizuri kwamba alienda, maana alipatikana wapi? Alipatikana hekaluni. Na alipopatikana hekaluni, kwa nini alikuwa ameponywa wakati ule? Lakini alipopatikana hekaluni akaambiwa hivi Yesu, basi baadaye Yesu, mstari wa 14, Yesu alimkuta huyo aliyeponywa hekaluni akamwambia, sasa umepona. Kwa nini wakati ule? Si kwamba uliponywa, si past tense, ni present tense. Kumaanisha kwamba kile kitendo cha uponyaji kilichotendeka, ule muujiza uliokuwa umetendeka uponyaji, ulipata kudhibitika zaidi na kutiliwa uzito zaidi wakati alipokuwa pale kanisani, na Yesu akamkuta pale akamwambia, kabisa wewe umepona, kabisa hii wewe umepona sasa. Mbona hakumwambia uliponywa? Maana alikuwa ameponywa muda kadhaa ama saa kadhaa zilizokuwa zimepita, lakini wakati ule anamwambia sasa umepona. Kwa nini? Ni kwa sababu unajua, utapata kwamba ukiangalia kwenye maandiko kuna wale pia unakumbuka wale ambao waliweza kuponywa ukoma na mmoja pekee yake akakuja akapeana shukurani. Wakumbuka hadithi hiyo? Napoangalia pale najaribu kurelate hizo zote mbili, na kile ambacho natambua pale ni kwamba wakati mwingi tunapopokea uponyaji, wengi wetu ama tunapopokea muujiza wetu, je, wengi wetu hufanya nini? Na ndipo sababu asubuhi ya leo nikawa nahisi kwamba nipate kujuza kwamba ni kipi ambacho basi huwa tunafanya. Wengi baada ya kupata muujiza, unapata mtu alikuwa amepona, baadaye ugonjwa umemrudia. Mtu alikuwa amebarikiwa na kazi nzuri, baadaye anapoteza hiyo kazi. Mtu alitoa ushuhuda kwamba amefika mahali amepata contract nzuri, baadaye hiyo contract inaondolewa, inatupiliwa mbali kabla iive tu vizuri. Yani umepewa contract na kabisa unajua kila kitu kiko sawa, lakini mwisho wake inabadilika. Hiyo contract inabadilika. Yani labda ulikuwa umepewa mradi contract fulani na serikali, wewe uende ufanye mradi fulani na ni mradi wa pesa, mpaka ukakuja ukashuhudia kanisani, nimepata contract ya mamilioni serikalini, lakini kabla tu iwekwe signature ya mwisho inabadilishwa na ilikuwa ishakuwa yako. Kwa nini? Yani what causes many of us not to keep the miracle ambayo tumepata, muujiza ambao tumepata, ni kwa sababu baada ya kupata huo muujiza, mara nyingi ni wapi huwa tunaenda? Wengi wetu tunapata kwamba tukishapata muujiza, tukishapata kitu tumetendewa, tunaenda tunatengeneza sherehe, tunaenda kwenye bar, tunanunulia watu pombe, tunawaambia tunafurahia pamoja, tunanunua mpaka na nyama, tunaweka pale, tunashukuru. Tunasahau yule ambaye alitupatia huo muujiza. Tunasahau kwamba ni Mungu ambaye ametutendea. Kwa hivyo tunaenda kufanya vitu ambavyo ni tunasherehekea, mpaka wengine wanachukua kama ni pombe wanamwaga chini, wanasema tunamwagia kwa mababu zetu wametufanyia. Tunasahau aliyetutendea ni Mungu. Tunaenda kwa mababu walioaga dunia, tunaenda kwa miungu, tunasahau aliyetutendea. Tunaenda kwa waganga, tunajiwekea virisi na vitu kadha wa kadha. Tunasahau kwamba aliyetutendea ni Mungu. Na hapo ndipo wengi wetu muujiza tunapoupata tunakosa kukeep huo muujiza. Lakini unapomwona huyu ambaye baada ya kuponywa Yesu alimpata pale kanisani, hekaluni, na alipompata pale akamwambia sasa umepona. Kwa nini sasa? Kwa sababu umejua. Hata kama ukisoma mstari wa 13 unaongea kuhusu hakujua vizuri nani alimponya, lakini alichokifanya alirudi kanisani, alienda kanisani licha kwamba hakuelewa nani alimponya vizuri, hakujua, lakini alienda kanisani akajua kwamba kabisa uponyaji wangu najua umetokana na hapa ambapo naabudu huyu Mungu. Hata kama sijui nani alimponya, lakini najua umetokana na hapa. Nasi pia mpendwa msikilizaji, unapotendewa, umefika mahali, badala ya kuchukua pesa zako kupeleka kwa waganga, ni heri peleka kwa madhabahu pale kanisani. Tumrudie Mungu, tumwambie Bwana asante kwa muujiza huu, asante kwa yale ambayo umetendea. You know, no wonder wengine wetu tunang'ang'ana na hata na fungu la kumi. Fungu la kumi ni ile njia ya kusema tu asante Mungu kwa kile ambacho umenipa. Hutoi kwa kile ambacho hujapewa, unatoa kwa kile ambacho amekupa. Kwa hivyo unarudisha tu pale kumwambia Bwana hakika na appreciate nikijua kwamba muujiza huu aliyenitendea ni wewe. Lakini wengi wetu tunang'ang'ana na hata na fungu la kumi. Hatutoi. Badala ya kutoa pale tunaenda kwa waganga. Badala ya kutoa pale tunaenda kwa anasema tunaambia mwili pole ama asante, whichever. Na saa hizo unaenda una happen kwa club. Haya, no wonder wengi wetu muujiza tukiipata, we don't keep it. Unakuja kwa muda tu unatuponyoka. Kwa hivyo basi unaposoma andiko hili tambua kwamba huyu jamaa alipoponywa alienda kanisani. Na alipofika kanisani pale akaambiwa sasa umepona. Mbona si wakati ule? Kwa sababu alijua pale ambapo uponyaji ulitoka na alirudi pale akarudisha utukufu. Kazi uliyoipata ulipataje? Promotion uliyopata ulipataje? Contract ambayo upata ulipataje? Yani kama ni Mungu alikutendea, rudisha utukufu kwake, mrudishie shukrani, maana ni Mungu mwaminifu, muweza wa yote. Mungu akutendee wema pote pale ulipo, na ukitambua kwamba vyote tulivyo navyo ni Mungu na alivyotupatia ana uwezo wa kuvichukua. Kwa hivyo please be very careful. Tuwe na shukrani kwake Bwana. Baba, tunasema ni asante, tusaidie tuwe wa shukrani kwako. Asante kwa vyote umetupa, afya, amani, ndoa, watoto, kazi, promotion na kadhalika, magari, manyumba, mashamba na kadhalika. Tunasema asante Bwana, utukufu wote uwe ni kwako, kwa kuwa wewe ndio mweza wa yote. Kwa jina la Yesu, amen.